Hello guys, good morning or good evening wherever you're watching from. Guys, today is a very sad day. Tumeanza na kicheko, wote tulikuwa tumefurahi guys. Wakati tulisikia Ndollo na Elvis aka Lucy Muthoni wametoka, at least ilikuwa furaha. Tumesikia vizuri wakati wamekuwa wakitusimulia kule ndani venye mambo imekuwa, venye Elvis alikuwa protected by Ndollo, yani machangamoto amepitia yote. Tumefurahia, but laiti Ndollo angelijua kinachoendelea. Kitu ya kwanza, mnaona Ndollo amekasirika. Kitu ya kwanza, unajua mafans wa Senior Dave ndio wamekuwa akisema Ndollo nenda kazini, Ndollo fanya hivi, Ndollo help Senior Dave, but saa hii penye imefika, guys, the devil is at work. Penye imefika, najaribu kuimagine hiyo pikipiki ya Ndollo alichukua kwa loan, umesikia imebaki 100,000 daily, inafaa lipe kampuni, imebaki 100,000. Kwa hiyo 100,000 akipeana funguo na documents, hakujua Dave anaenda kuchukua loan ya pesa ngapi. Bad news, amepokea Dave amechukua loan ya 70,000. Sasa anajaribu kupiga hesabu loan ya 70,000. Loan ni 100,000 wanamdai. Then wamechukua loan nyingine 70,000. Then Dave anamwambia inafaa ilipe. Of course Dave amesema atakuwa analipa ile zinakuangaza kulipa daily juu kuna zenye huwa mnaelewana ukichukua pikipiki kwa loan kama ni 400 per day lazima zitumwe, la sivyo wenye pikipiki huwa wanaikujia. So Ndollo alifurahi akitoka ndani, alidhani wakati amekuja huku nje at least mambo itakuwa sawa, at least atapata hewa nzuri, at least atakula, but ni kama ametoka from the frying pan into the fire. Hiyo ndio kitu ya kwanza imemvunja. Kumbuka Ndollo ananga kazi. Ndollo alikuwa gaidi mkubwa. Mnakumbuka hata akikidnap Champe, mnakumbuka akipiga Senior Dave, mnakumbuka wakivurugana na Fred. Alikuwa gaidi mkubwa, lakini kwa neema ya Mwenyezi Mungu Apostle akashikana na Dave. Ndollo akakombolewa, na haikukuwa rahisi, ilichukua muda ndio akakombolewa. Then sasa saa hii anaenda kusikia ako na deni inafaa enda alipe, na hana njia nyingine ya kupata pesa guys. Ana pesa zingine anaweza toa mahali maybe. Unajua hata akili akiwa huko ndani alikuwa anafikiria maybe fans watachangamka, but wamemwangusha. Guys, I think situation ni mbaya. The situation is very bad. Hata kama uko at least uko na so mbili maybe 500, at least Mungu anakupenda. Watu hawana do, pesa ni mbaya, hakuna. So unajua nani Ndollo alijua hiyo siku maybe hawangelala huko, but by bad luck walilala huko siku kadhaa ndio wametolewa. Sasa kuna another breaking news, very sad. Kuna huyu mama alikuja kwa studio wakati waliingia live, alikuja akisema yeye ni mamake Ndollo na amekuja kwa sababu ya nini? Ya Ndollo. Amesikia kijana yake ameshikwa, so anataka wamsaidie kuchanga pesa aende atoe Ndollo. Mimi kwanza nilishuku, tukajua ni red flag. Mafans wanakuanga macho always. Tulijua ni red flag. So kila mtu alikuwa like sanitize, sanitize that mother, sanitize. Dave hakuwa ana sanitize haraka juu hata mimi nakumbuka siku watch part yote juu nilikaa kuboeka kidogo. Wakati Dave alichukua simu, walisanitize yes, wakapata simu. Namba ya Ndollo ilikuwa kwa hiyo simu. Namba ya Ndollo ilikuwa kwa simu na mwisho walikuwa wameongea Saturday. Na fans walikuwa like, unaona anakaa kufanana Ndollo, sijui unaona height, unaona mwili. Yaani watu wengine huwezi jua mambo mafans, watu wengine huwezi jua wanasimamia wapi. Baadaye ikapatikana kumbe si Mama Ndollo. Kumbe ilikuwa hivi. This is how they planned their deal. Mama Ndollo was kidnapped. Sasa ndio breaking news inaenda kumaliza Ndollo. Imagine ameshikwa ameenda jela, kutoka pikipiki hakuna, then wanaenda ku break bad news eti mamake ako kidnapped. Kumbe huyu mama walipanga mamake Ndollo akakuwa kidnapped. Immediately the mother was kidnapped, simu ya mamake Ndollo wakapatia yule mshosho mwenye alikuwa kwa studio. Mshosho akakuja, hao watu si wajinga, wanajua chenye walikuwa wanafanya. Walijua wakati huyu the fake Mama Ndollo wakati alikuja studio wange sanitize. So kitu walifanya, waliona mpatie simu ya Mama Ndollo. Wakakidnap mama, wakachukua simu, wakapatia huyo mshosho, mshosho akakuja na akakuwa very comfortable. But sasa red flag ilikuwa ni ile kujifunika vitambaa.
Hiyo ndio kitu ilifanya mbona akuje kama amejifunika hivyo. Guys, mambo ikaenda venye ilienda. Sasa leo hii Ndollo ametoka ndani, anaenda kutana na bad news, mamake ako kidnapped, pikipiki hakuna, ana mahali pengine pa kuenda, ana sehemu ingine ya kupata pesa. Sasa hata hiyo loan ajui atatoa wapi pesa. Guys, wacha niwaambie kitu ya kwanza, Ndollo alikuwa gaidi. Mi naona penye imefika itabidi tu Ndollo akuwe gaidi. Na I'm very sure wakati mwingine kama Dave atahitaji usaidizi, Ndollo hatakubali. Ndollo anaenda kukataa. Juu wakati aliingia tu kwa kusaidia Dave, hivyo ndio mambo yake imeharibika. So Ndollo anaenda kukataa. Na msipochunga, Ndollo atarudi kukua gaidi. Juu mshamsikia amepeana onyo. Ashapeana onyo. Amesema akienda kupatana hivi na Kibet na apatane na ule OCS, kinaenda kueleweka. He's going to revenge. Kumbuka anaongea kuwa mambo na kurevenge, mambo na kupatana na hao magaidi, anaenda kudeal na wao na hajajua mamake amepotea. Niambie wakati wanaenda kubreak news kuwa mamake ako kidnapped. Na unajua ni kama siku 3 tangu akuwe kidnapped. Hatujui kama alikidnapiwa akapelekwa kwa mganga Mafingumu. Cause wale wamekuwa wakiwatch kule kwa Director J. Mumeona imesemekana Fred alikuwa kidnapiwe apelekwe kwa Mafingumu. By good luck ile dhabihu Fred alitoa kule kwa mlima, hiyo dhabihu ndio ilimsaidia. So wakati walienda kwa Fred wakapata kwa Fred hakukuwa na chochote, hazina hakukuwa na mtu, na Fred alilala kazini. So Fred hivyo ndiye alihepa. Then mkijaribu kuangalia huyu Ndollo hata kama atapigana, anaenda kupigana na njia gani? Kumbuka hawa ni serikali. Kama atakuwa gaidi atakuwa nani? Atapigana aje na serikali na yeye ni raia? Kumaanisha itabidi atafute vijana wake. That's what he's going to do. Na kumbuka once amerudi huko kutakuwa kubaya, Ndollo atakuwa mbaya zaidi. Kumbuka Ndollo hakutaka kuacha uchawi. Apostle alifanya juu chini mpaka Ndollo akaacha uchawi. Niambie wakati anaenda kusikia mamake amekidnapiwa, anaenda kurudi kwa hiyo line na atapotea. Guys, muombe Ndollo asirudi kwa uchawi, muombe asikuwe gaidi. Mungu amuongoze tujue venye atapata mamake, tujue venye atapata pesa ya kulipa pikipiki. Juu kumeshikana guys. Mmesikia Dave asipotoa dhabihu, he's going to run mad. Mmesikia kwa Director J, wale wamekuwa kwa Director J wakiwatch huko. Dave ataenda kuwa wazimu kama atapuuza. Na date this month date 29 waganga wanaenda kukaa chini wanatoa sacrifice kwa ajili ya nini? Ya maisha ya watu. Wanataka kutesa watu ulimwengu. Ulimwengu ni kina nani kama sisi si wanadamu? So Dave maisha yake iko hatarini. Kando na hiyo, uchawi yenye inafanyika saa hii. Mnaona Fred apokei simu ya Dave. Yani it's like Fred ana regret kukutana na Dave, ana regret kufanya kazi na Dave. Ndollo the same. Kumbuka Fred saizi hana chochote, hana lolote. Mnasikia anaenda kuvutwa kazi, kazi inaenda kuisha. Hao watu wamepromise lazima kazi iishe. Mganga is working. Na akiwork anatuma watu kwa ground wakina Charles na magaidi wengine. Hongo inapeanwa, maaskari wanasikiza. Nao maaskari wamegeuka Fred. Fred sahii hana rafiki, hana askari rafiki. Kazi yake iko 50-50. Ndollo ndio huyo hana saizi, hana makao, hana chochote. Yani. Na walisema watakidnap, mlisikia wakisema mganga watakidnap sijui ni nani, Fred. After walikidnap nani, walienda kukidnap Fred, wakapata Fred hayuko. Kumaanisha walipita mpaka kwa Mama Ndollo. Na huyu ni nani anajua kwa Mama Ndollo? Mama Ndollo alimpata wapi? Guys, it's very sad. Senior Dave hata ameogopa kumwambia. Juu kitu ya kwanza umesikia wakati amesikia pikipiki sijui mambo na loan before hata aseme hiyo. Usikia akisema hataki kusikia kuna kitu imeuzwa ama nini nini. People are like, guy, Ndollo cool down. Mnajua Ndollo akikasirika anaweza fanya kitu yoyote ile. So niambie wakati unaenda kubreak you. That's why unaona Dave amejaribu kukua mpole. Ameona ni vizuri kama atambreakia that news, aseme ikiwa nini wakiwa live. So in case of anything watu wote wajue. Na sasa sijui hii live amesema wanaingia usiku. Wanaingia wakiwa studio ama wapi? Hiyo studio hastahili kuingia. Mi hata nilikuwa na expect kama studio basi wametoka, wakuwa wamesomba vitu zimetoka. Guys, mambo imeshikana, ni kubaya, sasa sijui itakuwa aje. Guys, muombe Freddy, muombe Dave wasianze vita wao wenyewe. Juu hiyo ndio kazi ya shetani. Kumbuka hapa shetani asha accomplish mission upande wa Ndollo, mamake amekidnapiwa. Sasa hatujui amekidnapiwa amepeleka wapi. Isikuwa amepelekwa Zanzibar.
Juu hiyo ni journey ingine, hiyo ni safari ingine. Kama ni kutafuta mamake, kumbuka Ndollo akisikia hii story kwanza anaenda kuanzia wapi? Kama ni kutafuta mamake, lazima akuwe na fuel na akuwe na pesa. Lazima akuwe na pesa, pesa zenyewe hatujui anapata wapi. Juu hawezi tafuta mama kwa miguu, ajui penye yako. Lazima uanze investigation. Then Fred mwenye angewasaidia kwa hii kesi kujua penye mama yuko, Fred ndio huyo apick simu, achukui simu, hatujui penye yako, aongei. We, msifurahi Ndollo ametoka na Elvis, bado ni kubaya zaidi. Then channel ya Senior Dave ndio hiyo inatafutwa, inataka kufungwa. Mnaona tukiendelea kukaa YouTube ama tutoroke ama tufanye nini ama tudelete. Juu hata sahi I'm very down. Mambo imeshikana guys. Mi hata sina kitu ingine guys. Thank you for watching. Kama unajua tu huja subscribe, make sure you subscribe. Na kama umewatch bila kulike, make sure you like. Na ikiwezekana wacha tu comment pale chini. Guys, be blessed. Thank you so much.